Habari za asubuhi. Awali ya yote nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa siku muhimu kabisa katika historia ya klabu yetu ya Young Africans, tukiwa tunaanza msimu wa 25-26, na kwa bahati ya kipekee kabisa msimu huu tunakuja kuanza hapa Rwanda. Ni heshima kwenu wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tuliokuwa hapa Rwanda. Kwa kusema hayo, nitambue meza kuu, tambue Vice President Arafat Haji, tambue Alex Ngai, mkurugenzi wetu wa wanachama, lakini pia mwenyekiti wa tawi letu jipya la hapa Rwanda. Tumefurahi sana. Leo ni siku nzuri na ni siku kubwa kwetu kama club tunapoenda kuongeza matawi ambayo ndio msingi mkubwa wa klabu yetu. Na matawi haya tukumbuke yanaambatana na mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu unaotaka wanachama wawe na nafasi kubwa katika uendeshaji wa klabu yetu. Klabu yetu wakati tunaenda kwenye transformation tuli segment katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la wanachama ambalo lilikuwa linahodhi asilimia 51, na eneo la wawekezaji litakaloenda kubeba asilimia 49. Niwape maendeleo mazuri ya transformation yetu. Tumefika mahali sasa tuko katika hatua ya kufanya valuation, na valuation hiyo ndio itakayotupa thamani ya klabu yetu, na baadaye sasa kujua thamani ya klabu yetu ni kiasi gani, na tutakapoanza kuruhusu wawekezaji kuja watatakiwa wawe wanalipa kiasi gani ili wapate zile share. Kwa hiyo ndugu wanachama, ni habari nzuri kwenu kufahamu hapa tulipofika katika mpango mzima wa transformation, na huku tukiendelea kusajili wanachama na mashabiki waweze kuwa sehemu ya klabu yetu. Nikupongeze sana mwenyekiti. Kiswahili chako najua sio kizuri sana. On behalf of Young Africans, we appreciate what you have done. You and the rest of the leadership, plus our members and fans here in Kigali. It's very important, and it's part of our transformation to have active members within our branches. And you've mentioned some few comments or remarks or requests explaining your needs. So based on our constitution, for the branch to attend the annual general meeting, a foreign branch should be having a minimum of 20 members, 20 active members. Sio, haihusiani na kualikwa, inahusiana na matakwa ya kikatiba ya klabu ya Young Africans. Mkifika wanachama 20 ambao ni active, tawi lenu litakuwa hai. So your branch will be active when you have active 20 members for the foreign branch. When you have that number, you are now entitled to attend the annual general meeting. So mkiweza kufika hiyo idadi, mtapata hati ya ithibati na mtakuwa mna haki ya kuhudhuria mkutano mkuu. Naamini hati yao ipo. Yes. So with that certificate ya cheti cha ithibati, mnakuwa na haki ya kuhudhuria mkutano mkuu. Kwa hiyo sio kwa kualikwa, mnakuja kwa sababu mna sifa za kuhudhuria mkutano mkuu. Tumetangaza mkutano mkuu utafanyika tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025. So tawi hili la Kigali kutakuwa kuna nafasi yenu katika mkutano mkuu huu. Ni jukumu lenu kujipanga na kuweza kuhudhuria mkutano huu, ambapo mkutano huo ndio mkutano wa juu kabisa wenye maamuzi kwa ajili ya klabu yetu. Eneo la pili umezungumzia kuhusu jezi na kits. Muda mchache ujao tutatangaza jezi mpya za klabu ya Young Africans. Na tunatangaza katika mfumo ambao ni mzuri, mfumo utakaoruhusu matawi kununua jezi na kufanya tunaita pre-order. Mtaweza kuoda mapema kulingana na mahitaji yenu, na tutatangaza bei na namba ya kupiga pamoja na email za kutuma hizo request zenu. Mtakapoanza kutangaziwa, mtajua bei na lini huo mzigo wenu mtaupata.
Na mkiweza kulipa kwa wakati, mzigo wenu utatumwa mpaka Kigali. Siku jezi zinazinduliwa na nyie mtakuwa wa kwanza kupata jezi. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri umeandaliwa ambao hautakuwa na kasoro yoyote, ni nyie kama tawi kujipanga. Sasa kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ni kukidhi mahitaji yenu kama wanachama, nyie pamoja na familia zenu. Lakini kuna njia ya pili ya kufanya biashara kupitia bidhaa hiyo. So Club ya Young Africans itawapa bei ambayo ni discounted price. You'll get at a discounted price. When you get at a discounted price, you can be able to make profit out of the kits. So mnaweza mkakubaliana kama tawi, mkaweza kuchanga, mkapata fedha, either ni kupitia tawi lenu kwa ujumla au watu wachache watakaoamua kuingia kwenye biashara hiyo, wakaweza kukusanya fedha kwa idadi ambayo mtakuwa mnaihitaji na ikatumika kama ni sehemu ya kuingiza revenue kwenye tawi lenu. Naamini kuna watu wengi hapa Rwanda wangetamani kuvaa jezi za Yanga. Mkiweza kuleta mzigo mkubwa, itakuwa ni nafasi kwenu na ni fursa kwenu kuuza jezi hizo hapa Rwanda. Na saa nyingine yako mahitaji madogo madogo ambayo mnaweza kuwa mna mahitaji nayo kama tawi, pesa ikapatikana pale. Kwa ni muhimu mkaitumia hii opportunity, kwa sababu jezi zikitoka, watu wa kwanza kupata ni watu ambao wamefanya pre-order. Na nyie mkiingia kwenye hiyo level mtakuwa kwenye nafasi ya kufanya pre-order na kupata jezi zenu kwa wakati. Kwa hiyo nitoe rai muitumie hiyo kama fursa. Kwanza kukidhi mahitaji yenu pamoja na familia zenu, lakini la pili kutengeneza mapato kutokana na bidhaa hiyo. Hilo lilikuwa ni la pili. La tatu, nimemtumia Andre Mtine, CEO wetu, anashughulikia ticket. Nataka tuone uwezekano wa kupata hizo ticket, na nafikiri communication itakuja kwenu kupitia mkurugenzi wa matawi. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Tumeona matawi mbalimbali kutoka Tanzania bara na visiwani yameambatana na timu kwa ajili ya kuja kuisupport kwenye siku yetu muhimu ya leo. Niwashukuru sana Godi Yanga na wenzako kwenye matawi mbalimbali kutoka Dar es Salaam na kanda ya Pwani. Mzee wangu Sharo, huyu ni mzee wangu wa Dodoma, naye ametoka kanda ya kati all the way from Dodoma mpaka hapa Kigali. Nakushukuru sana wewe na timu nzima ya watu wa kanda ya kati. Tumeona pia idadi kubwa imetoka kanda ya Ziwa, mikoa ya jirani na hapa Rwanda. Tunazungumzia kuanzia Kahama, Shinyanga, Mwanza, Geita na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Niwapongeze sana pia kwa kuja kushiriki kwenye mchezo huu na safari hii ya klabu ya Young Africans. Niwatoe shaka ya kwamba timu yetu katika msimu huu tumejiandaa vizuri, tumefanya maandalizi mazuri ya kuanzia usajili na pia kuiandalia mazingira mazuri timu yetu. Tumetengeneza pia technical staff nzuri sana ambayo na yenyewe pia itakuwa na nafasi yake kufanya majukumu yake. Tunaamini watakuwa na wakati mzuri katika msimu huu na tunawaombea Mungu. Lakini pia kuna mahitaji makubwa ambayo klabu yetu inayo katika kufikia malengo yake. Mwaka jana Mungu ametubariki, tumeweza kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya ndani. Karibu mashindano yote tulioshiriki ya ndani ya nchi tuliweza kuchukua ubingwa. Lakini mwaka huu tuna deni la kuhakikisha tunafanya hivyo, lakini tuna deni la pili la kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa ambayo hatukufanya vizuri mwaka jana. Kwa hivyo nikiri ya kwamba tuna deni kubwa na tutalazimika kuhakikisha tunafanya vizuri ili kuweza kuisogeza level ya timu yetu hapa ilipo na kuisogeza juu zaidi. Lakini wakati tunafanya hivyo, lazima tumshukuru Mungu na tupongeze jitihada kubwa zinazofanywa. Mpaka sasa naweza kusema miaka michache iliyopita hatukuwa hapa tulipo, na leo tumefika hapa. Tunaiona progress inakwenda kwenye level nzuri. Ukitengeneza graph ambayo ina muda na mafanikio, utaona graph yetu inazidi kupanda kila siku, na ni jambo zuri. Kwa hiyo kuna kazi kubwa na nzuri inayofanywa na viongozi, inayofanywa na technical staff, inayofanywa na wachezaji, Inayofanywa na wadhamini, inayofanywa na wapenzi na mashabiki wa timu yetu. Kwa hiyo tuwapongeze na tuwashukuru sana na tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Mwisho, lakini si kwa umuhimu, tumekuja hapa kufungua hili tawi la Kigali, na huu ni mwendelezo wa kazi nzuri inayofanywa na idara ya wanachama na mashabiki. Nikupongeze Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa wanachama, kwa kazi nzuri unayoifanya. Tunatamani kuona matawi nchi nzima ambayo tayari yameshafanikiwa. Tunatamani kuona wanachama ambao wamejisajili nchi nzima wanalipa ada zao, ambayo tunaiona jitihada hiyo. Lakini tunatamani kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, na hii ni sign ya progress nzuri inayoendana na kazi hiyo. Kwa hiyo nikutie moyo Ibra na nikupongeze kwa kazi nzuri mnayofanya, na tuendeleze hapo tulipoishia, twende mbali zaidi. Tuhakikishe wanachama wanakuwa hai, wale ambao wameshajisajili na wapya wanazidi kupatikana. Niwapongeze watu wa Kigali kwa mapokezi mazuri na usajili ambao mmeufanya kwenye mfumo. Tunawaona sasa ni active members, na itoe fursa kwa maeneo mbalimbali waweze kufungua matawi nje ya nchi. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe wote katika mchezo wa leo. Najua utakuwa mchezo mzuri. Nimeambiwa Rayon Sports wamejiandaa sana kwa ajili ya kupambana na Yanga. Sisi Yanga tumekuja kupambana na sisi wenyewe. Sisi tunakuja kuestablish level zetu wenyewe. Kwa hivyo naamini mtaiona timu yenu nzuri leo, tukiwa tunacheza na wenyeji. Mwaka jana wakati tumealikwa South Africa kwenye sherehe kama hizi, kulikuwa kuna tournament ya Toyota Cup. Nilikuwa nimekaa na mwenyeji wangu ambaye ni kiongozi wa Kaizer Chiefs. Walitupokea vizuri sana na wakatupa huduma nzuri. Tukiwa tunaendelea, tukawafunga goli la kwanza, baadaye tukawafunga la pili, wakiwa wamejaa uwanja mzima na sherehe kubwa. Tulipofunga goli la tatu, yule mwenyeji wangu akanigeukia, akaniambia, Watanzania mkialikwa sehemu kwenye sherehe ndio mna behave hivi? Na tumewalika kwenye sherehe yetu, na bado kabla hatujamaliza mazungumzo tukawafunga goli la nne, ndo akazidi kuiendeleza ile discussion ya kwamba yani haya ndiyo malipo ya fadhila nzuri tulizowafanyia wanayanga, au kuna sehemu tumewakosea? Kwa hiyo lilikuwa ni swali, lakini lilikuwa lina direction ambayo alikuwa anataka kunipeleka. Kwa hiyo nikajifunza ya kwamba wenyeji wakikirimu vizuri, unabidi na wenyewe pia uwakirimu vizuri. Simaanishi matokeo ya leo, hayo siyajui, lakini nazungumzia kitu gani kilitokea mwaka jana. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri na tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa burudani, lakini tuko kwenye maandalizi pia ya msimu ujao. Kwa hiyo tutataka kuona na sisi wapi tuko imara zaidi na wapi tuko kwenye mapungufu. Na baada ya hapo mwalimu ataendelea kuiandaa timu, kwa sababu tukielekea mwishoni mwa mwezi huu kutoka kuna nafasi ya kufanya mazoezi, na mwanzoni mwa mwezi ujao kutoka kuna window ya FIFA, na baada ya hapo tutaanza kwa wiki ya mwananchi na ngao ya jamii. Kwa hivyo tuna kama kipindi cha mwezi mmoja maximum cha kujiandaa, na hii ni sehemu tu ya maandalizi. Nashukuru sana, na sasa niko tayari kwa hatua zinazofuata. Asante.